Niaba ya bodi ya Simba yote chini ya mwenyekiti wake Mo Dewji na msaidizi wake Murtaza Mangungu, na sisi ndio wajumbe wa bodi ya Simba nikiwakilisha wenzangu. Kwanza tunashukuru kwa uongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, imetupokea vizuri, wananchi wote wa Zanzibar wametupokea vizuri kwa dini zao zote. Na pia sisi kama wana Simba tuliamua kuja kuangalia kaburi la Mzee Mwinyi ambaye kama alivyosema msemaji wetu wa Simba Ahmed Ally, singependa kurudia, tuna historia naye kubwa sana, na mimi siwezi kuzungumza mengi sana. Tuna wazee wetu ambaye tumeongozana naye ambaye ni mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa Simba, sasa hivi tunamwita mwenyekiti mstaafu. Yeye anajua mengi zaidi, nimpe nafasi yeye afunge na aweze kuongea kwa itikadi zetu sisi pia za dini. Huwa wanawake haturuhusiwi sana kuzungumza makaburini, kwa hiyo Mzee Dalali atazungumza kwa niaba ya uongozi wa juu.
Mimi niwashukuru kwanza wazee wetu, mashehe wetu ambao wametusomea dua hapa, na ninavyojua mimi watoto wa marehemu kina Basi, kina Hussein wote mnyama, lakini mwenyewe sijajua, lakini watoto wake najua wekundu wa Msimbazi wote. Kwa hiyo tumekuja kumwenzi mzee kwanza hapa, kama alivyosema msemaji kwamba 93 tumekosa kikombe mbele yake, na alisononeka sana, na sisi sote tulisononeka sana. Na mwaka huu sasa, manake tarehe 25 inaishia 5, mwezi wa 5 inaishia 5, 2025 inaishia 5, 5 ziko tatu hizo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu hizo 5 tatu azifanye ilikuwa ni magoli matatu kamili. Mbona mnafurahi furahi? Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, kama alivyosema msemaji hapa kijana wetu kwamba wazee wetu tuombee dua sasa maalum kwa ajili ya klabu yetu ya tarehe 25. Na tumekuja katika mji wetu huu na kombe liko huku huku, basi lisipande ndege likaenda Moroko, libaki huku huku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante, nawashukuru sana.